Ndio.
Naam.
Bwana Cosmas, kuna viongozi ambao walitembelea ziara ya rais kule upande wa Makueni na upande wa Kitui pia, lakini tukashuhudia wale viongozi wakijitokeza kwa mikrofoni na wakasema wamemuongelesha rais na wameridhika na yale mambo ambayo amewaahidi, yale mambo ambayo amesema anapania kufanya katika hayo maeneo.
Naam. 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 Mhm. Naam. Mhm.
Mojawapo ni seneta wa kaunti ya Makueni, Bwana Dan Maanzo.
Naam. Naam.
Lakini siku inayofuata tunamshuhudia huyu kiongozi akisema kwamba rais ni mwongo katika steshoni, mahali ambapo anaangaliwa na kusikizwa na Wakenya.
Naam. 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 Hata kwa runinga
Hili linaashiria nini?
inaashiria kiongozi ambaye hayuko tayari kusema ukweli mbele ya macho ya rais. Ni vizuri kama kiongozi, Seneta Maanzo, ujifunze kuzungumza kwa uwazi mbele ya rais, si kuzungumza kwa midomo miwili ama double speech.
Ndio.
Iwapo unajua Rais William Ruto ni mwongo,
Ndio.
hatukatai ule uongo huo unatokea hususan wakati anapoahidi na anapita mipaka, kwa sababu si miradi yote ambayo rais huahidi ambayo hutimiza.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu nimesema Kenya ina shida kubwa na mingi sana, ni vizuri tuahidi kwa mipaka. Kwa hivyo viongozi ambao wanazungumza leo hivi na kesho wanageuka wanazungumza sasa ule ukweli wangezungumza mbele ya rais, hata ipiti masaa mengi, wamechanganyikiwa.
Hata ipiti masaa mengi.
Na Senator Maanzo anapaswa kuomba Wakenya msamaha, kwa sababu kiongozi yeyote anapaswa kuzungumza kwa uwazi na kwa msimamo. Hata afadhali Susan Kiamba ambaye alizungumza mbele ya rais akamwambia mambo ambayo ni ya kudharau wale walio katika upinzani, yeye hayapendi, na kila mtu ana dhamana yake mbele ya macho ya Mungu.
Akasema hayo mambo hapendi. Ndio. Ndio.
Huyo anazungumza kutoka kwa roho yake, na hayo ni maneno ya busara.
Ndio.
Na Susan Kiamba ndiye alisimama kidete na ndiye kiongozi dhabiti ambaye ameonyesha msimamo ambao hajashurutishwa kwa njia yoyote. Kwa hivyo viongozi tunataka kama Susan Kiamba ambao wanazungumza kwa uwazi.
Ndio.
Na ninachoambia watu wetu ni hiki: wale viongozi ambao
Ndio.
wanakaa ni kama labda kidogo wamepotea njia, wasipewe viti, na wale viongozi ambao hawazungumzi na kutetea wananchi wasipewe viti, watimuliwe, waende nyumbani.
Ndio. Ndio.
Naam. Kwa hivyo viongozi wazungumze kwa uwazi na kwa msimamo dhabiti ambao kila Mkenya anauelewa.
Mtazamaji, katika jicho la siasa hapa ndani ya Kenya Digital News, na tumai.